Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna mada yetu nzuri, mada ambayo inakwenda kutuelimisha pamoja na kutupa ushauri. Mada yetu ya leo tunakwenda kuangalia swala nzima la matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Mitandao mbalimbali ya kijamii, matumizi mabaya. Kwa hiyo tunajua kwamba mitandao ya kijamii ama teknolojia ya mawasiliano ni teknolojia nzuri, ni jambo nzuri ambalo linatusaidia kwa njia ya mawasiliano na wengine, kwa njia ya kufanya biashara, vikao mbalimbali ambavyo ni vitu vizuri. Kwa hiyo teknolojia imetengenezwa kwa lengo nzuri, lakini unakuta baadhi ya watu kuliko kuitumia kwa njia nzuri, kwa njia ya kuleta faida, ya kuleta maendeleo, lakini wengine wanakwenda kuitumia kwa njia mbaya. Hivyo inakwenda kuleta shida na matatizo mengi katika jamii. Katika siku ya leo tunakwenda kuangazia hayo matumizi mabaya ya teknolojia ama mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Messenger, TikTok, Instagram, Twitter. Gisi watu wanakwenda kuitumia vibaya na inakwenda kuleta shida. Na mtu unaweza ukatumia teknolojia vibaya kwanza kwa njia ya kumwibia mtu, unajigeuza kama vile wewe ndio fulani, unaiba identity ya mtu, unaitumia yale majina yake. Kwa mfano mimi naitwa fulani, natumia Facebook kwenye majina ambayo ninatumia kwenye Facebook sio majina yangu halisi. Hayo ni matumizi mabaya, ni kosa. Japokuwa watu wengi wanafanya hivyo bila kujua, lakini wewe ambao unatumia identity ambayo sio ya kwako, jina feki, ujue kwamba pia uko miongoni mwa watu wanaotumia mitandao vibaya. Unatakiwa wewe kama ni Kashindi utumie jina lako hilo hilo, jina lako ambayo liko kwenye vitambulisho vyako halali, na ndivyo unatakiwa utumie kwenye mawasiliano, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sio kwenye Instagram unaitwa hivi, kwenye Twitter unaitwa hivi, kwenye Facebook unaitwa hili jina lingine, kwenye TikTok unaitwa jina lingine. Hapana, hiyo ni makosa. Hiyo ni njia mojawapo ambao watu wanatumia mitandao ya kijamii ama teknolojia ya mawasiliano vibaya, kubadilisha jina. Unatumia majina sio ya kwako, unatumia labda jina la mtu mkubwa ama unatumia jina lolote lile. Ina maana kuna agenda fulani, kuna vitu fulani ambavyo wewe unaficha, yani unaficha uhalisia wako kupitia hayo majina feki. Unaweza ukafanya uhalifu kupitia hilo jina feki ambalo umejificha, yani umechukua identity yako, umevaa identity ya mtu mwingine. Unaona, tayari kisheria ni kosa. Na kingine, unaweza ukatumia teknolojia vibaya kupitia kuzagaza habari za uongo, habari za uzushi. Hiyo ni ingine aina ya matumizi mabaya ya teknolojia ama ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Na nyingine aina ya tatu ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ni ile kutumia mitandao ya kijamii inakuwa uwanja wa malumbano, uwanja wa mapambano, inakuwa sehemu ya matusi, inakuwa sehemu ya kutishiana maisha, ya kutoleana maneno ya kashfa. Kwa kweli hiyo sio vizuri. Kwa sababu gani? Unaposimama kwenye mtandao wa kijamii wowote ule, unatukana mtu, unamtishia mtu maisha, unamchafua mtu, labda fulani ni mchawi, fulani ni hivi na hivi. Ujue yule mtu akikuchukulia hatua ya kisheria unaweza ukafungwa, kwa sababu ile video yako ama audio recording moja kwa moja inaweza ikatumika kama vile evidence ama ushahidi mahakamani, Na hivyo ukaja ukapate shida. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilipenda tuzungumze kwa machache, tuache kutumia mitandao ya kijamii vibaya, tuitumie kwa lengo nzuri wa kufanya biashara ya online wafanye. Mungu awabariki, na watakaohubiri injili ya Mungu kupitia online wahubiri vizuri, na watakaowasiliana mawasiliano mbalimbali wawasiliane kwa lengo nzuri na sio kwa lengo ambayo inaweza kuwaletea shida. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ningeomba tusikose kushare, kulike na kutoa comment kwenye video hii, na wale ambao hawajasubscribe waweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Fortunata The Family Talk Show. Asanteni, ninawapenda na ninawatakia tena heri ya mwaka mpya. Tuendelee vizuri na tuzidi kuangalia vipindi vyetu. Asanteni sana, bye.